Mwigizaji maarufu wa Bongo Movie kutokea hapa nchini Tanzania, Bi Wema Sepetu ameweza kuingia kwenye trending siku ya leo baada ya kuzungumza maneno ambayo yamewaacha midomo wazi mashabiki huko kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii. Ukiingia katika Instagram page za Udaku utakutana na picha pamoja na vifungu vya maneno ambavyo Bi Wema Sepetu ameweza kuvifunguka kuhusiana na yeye pamoja na bibie Zuchu. E bwana, inasadikika kwamba Diamond Platnumz pamoja na bidada Wema Sepetu ni design fulani hivi kama bado yale malavidavi yao hayajaisha moja kwa moja, yani kwa chini chini ina kama kusadikika hivi wanakutana sometimes na kuweza kuyajenga na kufanya ya kwao, kitu ambacho Zuchu alionekana kama kukishtukia hivi na kuandika ujumbe mrefu wenye kupiga dongo ndani yake. Ujumbe huo aliweza kukutana nao Wema Sepetu, naye pia ameweza kurudisha vijembe kwa Zuchu, lakini pia japokuwa hakutaja jina moja kwa moja, lakini ameweza kufunguka na kudai kwamba yeye ni mzuri, mrimbwende, ana pesa, lakini pia maisha yake yako poa kuliko hata hao baadhi ya madada ambao wamekuwa wakimzungumza yeye kwa namna za utofauti utofauti. Hivyo ndivyo ambavyo Wema Sepetu siku ya leo ameweza kuwaacha mashabiki mdomo wazi, lakini baadhi ya watu wamedai kwamba kijembe hicho cha Wema Sepetu sio cha Zuchu, yani moja kwa moja alikuwa hamrengi Zuchu, bali anawalenga baadhi ya watu ambao wamekuwa kama masnichi kwa upande wake. Ukiangalia mtu kama Gigy Money ambaye tayari alishawahi kuwa kwenye mabifu na Wema Sepetu, lakini pia baadhi ya wadada wengine wa Bongo Movie na mastaa na mamodels wa hapa Tanzania ambao walishawahi kuingia katika mitafaruko na Wema Sepetu, basi sio sababu kwamba ujumbe ule ulikuwa unamlenga Zuchu tu pekee. Lakini yote kwa yote, baadhi ya wadau wengine pamoja na madada washabiki wa mitandao ya kijamii wamekuja na maoni yao pamoja na comment mbalimbali. Lakini baadhi pia ya watu wengine wamekuwa wakidefend upande wa Wema Sepetu kudai kwamba Wema kashatokaga huko, ameshavuka kwenye mambo ya vijembe pamoja na madongo. Wapo wengine wanaodai kwamba mambo ya wanawake waachiwe wenyewe, mambo yasiwe mengi, wasipotezeane muda. Na hayo ndio baadhi ya maoni ambayo watu wameyatoa kwenye mitandao ya kijamii. Nawe pia unaruhusiwa kutoa komenti zako hapo chini kwenye session ya comment, lakini pia usisahau kulike na kushare video hii. Kubwa ni kwamba kama bado hujajiunga nasi, tumia wasaa huu kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa nyuma na habari na matukio yote kama haya kila siku.